Ni mkutano wa kwanza wa rais wa shirikisho la ngumi za kulipwa TPBRC Chaurembo Palassa na wadau wa ngumi za kulipwa nchini. Wadau hawa wanasema wapo tayari kufanya kazi na rais mpya wa kamisheni hiyo ili kuimarisha ngumi za kulipwa nchini.
Wajumbe wote wako, rais yupo, kaimu rais yupo, nini, makamu wa rais yupo. Wafanye mazoezi, wajiandae kwamba watapata nafasi. Mimi naamini kabisa watapata nafasi, na mimi nasema narudi kwa nguvu zote na hakikisha nitapromote.
Tutaweza kufanya kazi ndani na nje ya nchi. Sasa katika hili tutampa, sisi tuko tayari na tunamuomba asisahau ahadi zake alizotoa, iwe ni moja ya changamoto au ya chachu kwa marefari ili tuweze kufikia malengo na kufanya ngumi zenye haki.
Rais Palassa anasema ili kuibua na kuendeleza vipaji vya mabondia chipukizi wa ngumi za kulipwa nchini, ataanzisha mapambano ya ngumi za kulipwa kwa mabondia hao.
Zetu zinasema kuwa mtu hatakiwi kuingia kwenye professional mpaka awe amecheza amateur au amecheza nani huku semi professional kwa mapambano yasiyopungua 6 au 10. Kwa hiyo tutaboresha kwa sababu asiingie pale bondia akawa anaonekana huyu kama vile sio, kwa sababu hata box leg mambo yao wanatuambia, lakini si tutaboresha vizuri.
Rais Palassa amechaguliwa kuiongoza kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini TPBRC kuchukua nafasi ya rais aliyejiuzuru nafasi hiyo Joy Ernea kwa kipindi cha miaka 3 ijayo. John Matias, TBC.